Mimi naitwa Dr.
Ambapo hiyo sober house kwa sababu itachangia some charges, utakuwa wengine watakula kwa sababu wengine unawacha hapo ili kuwafanya wasifikie zile drug dependence.
Peter Patrick Mfisi, ni kamishna wa kinga na tiba mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba ni kusimamia utoaji wa matibabu kwa waraibu wa dawa za kulevya.
Sasa sober houses katika uanzishaji wake zimekuwa na impact, zimekuwa na madhara mengi.
Leo tulikuwa tunakabidhi vyeti kwa waraibu wa dawa za kulevya ambao tayari wameshapona, ambao tunasema recovering addicts, na hawa walipewa mafunzo maalum ya kuhakikisha kwanza waendelee na kuto kutumia dawa za kulevya, wasirejee kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Najua wengi sana tunafahamu kama kuna ndugu ambaye umewahi kupeleka kwenye sober house akitoka huwa kuna utofauti, sio? Sasa kutokana na tafiti ambazo ziko hapo hizo 2014 na 24, sober houses zimekuwa na mchango mkubwa katika kwanza kutoa mazingira ambayo ni drug free, yani hakuna upatikanaji wa dawa yoyote ya kulevya.
Lakini mafunzo haya vile vile yalikuwa yanawapa mbinu mbalimbali za kuwafanya wenzao ambao bado wanaendelea kutumia dawa za kulevya washawishiwe ili waje kwenye vipindi, waje kwenye vituo mbalimbali vya matibabu ikiwepo sober house, lakini kuna hizi mat clinics.
Lakini kuna pia support, kwa sababu wanakuwepo mle ndani, watu wanakuja hata wao kwa wao wanabadilishana mawazo.
Kwa hiyo wao watapita, watatoa elimu kwa wenzao ambao bado wanaendelea kutumia dawa za kulevya, ili wanao waachane na matumizi ya dawa za kulevya, warejee kwenye maisha ya kawaida, wawe wanaishi kama wanavyoishi wao.
Lakini pia kunakuwa na sessions tofauti tofauti ambazo zina empower decision making, uwezo wao wa kufanya maamuzi, kwa sababu wengi wanapotumia hata cognition zao, labda unakuta mtu anatumia bangi kwa muda mrefu ana develop cannabis psychosis ambayo inakuwa inatokana na utumiaji wa bangi kwa muda mrefu.
Kama unavyowaona sasa hivi ni watu wema, wameachana na matumizi ya dawa za kulevya, wamepona. Lakini lengo lingine la matibabu la kozi hii au mafunzo haya ilikuwa ni kuwaimarisha zaidi, kwa sababu uraibu wa dawa za kulevya ni ugonjwa sugu ambao una tabia wa kurejea rejea, tabia wa kujirudia.
Lakini wana participate kwenye hizi 12 step recovery activities, ambazo hizo steps kuna moja baada ya nyingine ambayo inawasaidia wana accept, wanajikubali wao wenyewe na kadhalika, drug detox.
Wengi wanapona, baada ya muda mfupi tena wanaanza kutumia dawa za kulevya. Mafunzo haya yanawaimarisha ili wasirudie kwenye matumizi ya dawa za kulevya, na haya mafunzo yatakuwa endelevu, yanafanyika kwa waraibu waliopona nchi nzima, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa wasafi, wanaendelea kutumia dawa za kulevya, lakini cha muhimu zaidi wanawashawishi wenzao kuachana na matumizi ya dawa za kulevya ili waje kwenye vituo mbalimbali vya matibabu ili na wao wawe raia wema, washiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu, lakini vile vile na kusaidia familia zao katika maisha kwa ujumla.
Lakini wamekuwa wakiprovide pharmaceutical and consultation services kama jana tumesikia hapa methadone kwa ajili ya kupunguza ile craving. Mtu anapokuwa na craving na ukali wa hali ya juu, kwa hiyo wanapewa. Kwa hiyo hizi zote katika sober houses zimekuwa zina mchango wa kuwafanya kwa asilimia kubwa watu wanaokwenda pale katika upandaji nafuu wanarecover. Lakini licha ya kuwa na kuonyesha ya kwamba sober houses zimekuwa na mchango after discharge.
Kwa waraibu ambao bado wanaendelea kutumia dawa za kulevya, na ndio maana tumewatrain hawa watu, tunawatumia ujumbe kwamba wasiendelee na kutumia dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya zina madhara mbalimbali ikiwepo hata vifo.
Sasa study yangu hii ilitafuta kuangalia kwa nini pia, na ukiangalia hapa ni kwa sababu ya housing instability, yani wengine wanapokwenda kule wanakuwa makazi sio salama, negative peer influence, lakini kuna easy access to drugs, wana uwezo wa kupata kwa haraka.
Na umesikiliza mawasilisho mbalimbali hapa leo yakieleza kwamba idadi kubwa ya watumiaji wa dawa za kulevya wanakufa kutokana na kuzidisha dozi wakati wakitumia dawa hizo.
Boredom, wengine wanakuwa boredom ni kama upweke, sio fulani, lakini lack of structured activities, hakuna vile vitu ambavyo wanaweza kuvifanya ambavyo vinawakeep busy wasiwaze masuala ya dawa.
Sasa huwezi kujua ni wakati gani umezidisha dozi na wewe unaweza ukafa. Kwa hiyo waachane na matumizi ya dawa za kulevya, waingie kwenye vituo mbalimbali vya matibabu. Kuna vituo vya matibabu, kuna sober house, lakini vile vile kuna hizi mat clinics ambazo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imejenga kwenye maeneo mbalimbali ya nchi.
Na access to social, poor access to social services wanakosa, hasa wale ambao wenye labda HIV AIDS na nini. Poor recovery support from family, hata familia zimekuwa hazishughuliki sana sana na interpersonal conflicts, yeye mwenyewe anakuwa na migogoro binafsi.
Wajiunge waweze kupatiwa matibabu. Na vile vile tunawashauri vile vile hawa watu hasa sober house ambazo zinaendeshwa na watu binafsi zishiriki kikamilifu kujitangaza, kuhakikisha kwamba watu wanazifikia hizi huduma zao za matibabu ili ikiwezekana kuwatibu waraibu wote wa dawa za kulevya nchini, ili hata watu wote wakiingia kwenye matibabu, basi hata wauzaji watakosa wateja, na wakikosa wateja, kwa hiyo biashara ya dawa za kulevya itaishia hapo.
Hizo zote zimekuwa baada ya discharge zimekuwa zinawapelekea wanaendelea kuwa kwenye relapse. Sasa na kwa sababu ya hiyo yote, hayo yote yamewafanya wengi wao hata wanapofika kwenye jamii wanashindwa kuwa reintegrated, kurudia tena upya, kuparticipate, kuwa sehemu ya jamii, kufanya uzalishaji na kuwa contributive, kuchangia katika jamii, katika familia zao, na kiasi cha kwamba kinawafanya wawe undesirable, wasiothamanika.
Kwa hiyo tunawaomba sana sana waongeze juhudi kuhakikisha kwamba wanatafuta watu wengi iwezekanavyo, ili Watanzania wote watibiwe na tuachane na tatizo la dawa za kulevya nchini.